Tena kwa haraka iwezekanavyo. Ile kelele nilikuwa nasikia huku, kelele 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 kelele, natafuta ni nani? Kumbe yuko mtu anayetakiwa apokee kwanza kabla ya watu wengine. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Ndio. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa nataka nikutamkie nguvu ya usafiri. Ukatafutie pesa alafu uende wanakojifunza mambo ya magari kule, ukajifunze pale. Sasa kuna kitu ambacho Mungu atakileta kwa haraka mno na utashuhudia hapa kwa haraka sana. Ndio, kwa haraka sana. Na usione, usiulize pesa inatoka wapi. Wakati mkiwa watoto wadogo, baba yako anaweza akakwambia tengeneza mboga, hakuna unga, hakuna chochote, anakwambia natoka hivi nitakuja na unga, si ndio? Wewe kazi yako ni kutengeneza mboga iliyopo. Baba akienda akirudi ameleta unga, mmekula chakula, si ndio? Sasa kaandae moyo wako, tafuta pesa, nenda kule unakojifunza. Usipojifunza huu unabii hautatimia mpaka ujifunze, alafu Mungu afungue mlango alete hicho ambacho inatakiwa kiwe kwako. Basi nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Nyosha mkono huku. Sema, ewe roho uliokaa kwenye kifua chake,
Uliyekaa kwenye kifua chake,
alafu unaharibu maisha yale makubwa,
alafu unaharibu yale maisha makubwa.
katika jina la Yesu Kristo, wewe roho, achia familia yake, achia kazi ya mikono yake. Umeiua kazi yake, inakuja nusu nusu, haitawezekana. Sema tunakataa, haitawezekana. Sema pepo uliokaa kwenye miguu tunachoma. Pepo uliokaa kwenye malango yake ukaweka utando wa giza ili wateja wasimuone, kuanzia sasa tunakuunguza. Sema ungua moto, sema tuungua moto, sema ungua moto, sema ungua moto, sema ungua moto. Wewe roho unayezuia mafanikio yake na kuchoma na haribu kila kitu, wale binti zake ambao umewakumbatia ukawafunga, nimesimama kwa ajili ya kuleta tumaini tena kwenye moyo wa huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Moto, na achilia moto, moto, na vika mwili wote moto, mwili wote uwe moto, uwe moto kabisa, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto, uwe moto katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufungua milango ya baraka. Hiyo roho imekwisha ondoka. Pokea nguvu ya Mungu. Sogeze hapa. Kumbe kelele ilikuwa inalia ya kwako. Bana mikono yako, bana mikono yako hii. Ndio. Baba, katika jina la Yesu, asante maana umempandisha ngazi tena kwenye ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa ukale na kunywa. Hebu nani sogea hivi kidogo. Rudi nyuma. Niangalie mimi. Niangalie, nyosha mikono yako kwangu. Nyosha mikono tu, ndio, ndio. Utasikia kitu kama moto, kama nguvu inashuka, ndio, inaenda moja kwa moja mpaka kwa binti zako. Sawa sawa. Sawa sawa. Inapendeza sana. Oh, inapendeza kwake Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako na wewe nikutamkie. Ndio, nyanyua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, nami naachilia neema hiyo, neema ambayo yule ameipokea. Hiyo kelele ilikuwa inapiga masikioni, na mimi naifungua pia ije kwenu kwa ajili ya baraka zenu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya watu wako pia, katika jina la Yesu Kristo. Seme amen.